Together.
Yes.
So you will use it for the personnel transportation for this one.
Yes, for East African activities, yes. When we have youth all over East Africa, we don't limit each country.
Activities.
So you find them in any partner state, depending on the activity.
Oh, I see. I thought it will be used for the personnel transportation.
Yes.
For all the activities.
For the activities, yes.
I see.
Yeah, like
This pattern is very familiar for me because when I was in China, this brand is very famous and we have a lot of those kind of bus.
okay. Okay.
So with the same pattern.
Okay. Okay. Good. Leo tuna tukio muhimu sana hapa makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki wakati tunapopokea rasmi magari kutoka serikali ya China, na magari hayo yako 8. Tuna mabasi matatu yenye uwezo tofauti, moja lina uwezo wa kubeba watu 26 na hayo mengine mawili watu 36. Alafu pia wametuletea pickup. Haya mabasi, hivi vyombo vya usafiri ni muhimu sana kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sababu kama mnavyofahamu sasa hivi tuna nchi wanachama 7 na kuna kazi mbalimbali katika jumuiya. Kwa hiyo msishangae mkiyaona mabasi haya nchi mbalimbali, kwa sababu kama kuna matamasha ya vijana, wajasiriamali, mabasi haya yanatumika. Kwa hiyo mabasi haya sio kwamba yatatumika kwa ajili ya staff wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, bali yatatumiwa na wananchi wote wa Afrika Mashariki wanapokuwa na matukio mbalimbali. Nafikiri baadhi yenu mtakuwa tayari mmeanza kuyaona yakitumika. Kwa hiyo leo Mheshimiwa Balozi mnamuona yuko hapa, amekuja kutukabidhi rasmi na tumetiliana sahihi, nafikiri mmeona, kwa ajili sasa hayo sasa ni mabasi yetu. Lakini sio hivyo tu, kama mlimsikiliza kwenye hotuba yake, pia wametuletea na vifaa kama ikitokea yameharibika. Lakini vile vile wameleta na wataalamu wao kutuelekeza, kuwaelekeza madriver wetu namna ya kuyatunza hayo mabasi na namna ya kuendesha na kadhalika. Tumekuwa na uhusiano mzuri sana na serikali ya China, hasa kwa sababu ya maeneo mbalimbali, maeneo ya kujengeana uwezo, maeneo ya miundombinu, na sasa mnaona maeneo kwenye ile eneo la masuala yote ya usafiri. Na tunatarajia kuwa na mazungumzo zaidi, na ushirikiano huu haujaanza leo, lakini ushirikiano endelevu, na tunatarajia tutaendelea kuwasiliana nao zaidi, na kama mlivyosikia kwamba kuna maeneo ambayo baada ya hapa tutaendelea kuzungumza ili kuweza kuona namna gani wanaweza wakatusaidia kwenye hayo maeneo ili kuhakikisha utangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unatekelezeka kwa kirahisi zaidi. Asanteni sana.
Altogether, it is worth more than, let me count, 2.8 Chinese yuan, renminbi, 2.8 million Chinese yuan, which is equivalent to more than 400,000 US dollars. I believe that will help EAC to conduct activities in an efficient way, and that is part of capacity building. And China evaluates the importance of EAC, and we think EAC is a very important sub-regional organization with the dynamic and influential functions in these countries, and we attach great importance of the relations between China and EAC, and we will keep close contact for the future cooperation.